Tu ya kawaida, hata kwenye ndoa maonyo au tahadhari ni sehemu ya maisha ya usalama. Bwana asifiwe sana. Maisha yasiyokuwa na tahadhari, maisha yasiyokuwa na maonyo, usalama wake ni mgumu sana kuonekana. Tunapokuza watoto tukiwanyima maonyo, tukawanyima tahadhari, jamani, jamani, tunaweza tukashangaa watakavyokuwa baadaye. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyeanza maonyo, na Mungu hajaacha kuweka maonyo kwenye maisha yetu mpaka sasa. Kupitia Roho Mtakatifu, watu wa Mungu, bado Mungu anazungumza na kusema maonyo kwa watu wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tumpigie Mungu makofi, kwa sababu maonyo ni ulinzi. Maonyo ni ulinzi. Haleluya. Nimesema haleluya. Hebu niwasikie haleluya. Kwa hiyo utakuta bado mpaka leo Bwana anatumia maonyo. Wakati mwingine unaweza ukalala, Mungu akakuonya katika ndoto, usifanye kitu fulani ambacho umepanga ukifanya. Mungu hata leo bado anazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema Bwana asifiwe sana. Maonyo ni ya muhimu katika maisha ya Mkristo yoyote, na mtoto asiyependa maonyo, huyo mtoto tabia yake lazima inasumbua. Mkristo asiyependa maonyo, lazima Ukristo wake unasumbua. Mtu yoyote, hata kazini, mfanyakazi asiyependa maonyo, lazima kazi yake inasumbua. Mtu yoyote asiyepokea maonyo lazima anasumbua. Hata jirani asiyepokea maonyo atasumbua majirani zake. Mungu bado anapenda kutuonya, maana katika maonyo kuna ulinzi. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema jina la Yesu libarikiwe. Pigia makofi, makofi Yesu na vigelegele, maana ni Mungu anayetupenda. Haleluya, haleluya. Tunaona maandiko yanatupa aina mbalimbali za maonyo. Sitachukua muda mrefu asubuhi ya leo, mchana wa leo. Maandiko yanatupa mlolongo wa aina mbalimbali za maonyo. Kwa sababu ya muda wetu hatutakuwa na maonyo mengi tutakayopitia leo, lakini tutaendelea kuwa tunayapitia maonyo mbalimbali yaturudishe kwenye mstari. Unajua maonyo mengine yanakurudisha kwenye mstari. Ukienda sana wakati mwingine mpaka magari, jamani, mwanadamu, jinsi ambavyo wanadamu hatuwezi kuishi bila maonyo, mpaka magari yametengenezwa na yamewekewa maonyo, yamewekewa onyo. Ukikimbia spidi sana, kuna maonyo yanatokea kwenye dashboard, si ndio jamani? Kwa nini? Kwa sababu kuna asili ya mwanadamu ya kusahau. Gari linapotengenezwa kuna kitabu kinachoeleza namna ambavyo gari linafanya kazi, si ndio? Lakini bado hawaridhiki kuamini kwamba eti utasoma kitabu. Kwa hiyo namna wanavyotengeneza magari siku hizi bado wanaweka mpaka kwenye system ya magari, wanaweka maonyo tena. Yale walioandika kwenye kitabu wameweka tena kwenye system, maana wanajua mwanadamu tunasahau. Amen. Wanadamu tunasahau. Kwa hiyo maonyo ni sehemu ya maisha yetu, na tutaangalia maonyo machache ambayo Bwana aliliambia kanisa na analiambia kanisa hata leo, na ataendelea kuliambia kanisa. Huwa anatumia Roho Mtakatifu, anawatumia wachungaji, anatumia manabii, anaweza akatumia hata mtoto mdogo. Ni jambo ambalo ni mtihani, ni pale ambapo tunapoteza umakini wa kusikiliza na kutii maonyo, maana kila asiyesikia maonyo lazima kuna magumu yatamkuta. Mungu atusaidie sana, watu wa Mungu. Nimesema Mungu atusaidie sana. Tutakwenda kusoma mistari michache ambayo itatusaidia katika mwongozo wa leo. Kama nilivyosema, kichwa cha somo, mwendelezo wa somo ni tahadhari au maonyo ya kiroho. Tahadhari za kiroho au maonyo ya kiroho.
Kupatia kidogo maelezo machache, tafsiri ya neno warning. Neno warning, tafsiri yake. Warning is a cautionary advice or an advance notice indicating a possible or impending danger, problem, or other unpleasant situation. Warning au onyo, kama unavyoona kwenye